Yes, habari za wakati huu mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana. Tunaendelea kuyachakata mambo mbalimbali yanayohusiana na siasa za ndani, lakini hata siasa za kimataifa si huwa tunazungumza hapa. Mimi naitwa Salumu Amani, na wiki hii tukumbuke kumekuwa na vuguvugu kubwa sana mara baada ya kuweza kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Trump bado hakuacha balaa lake. Alianza kuitikisa pia nchi ya Iran. Tumeshuhudia maandamano ya takriban wiki mbili hivi katika taifa la Iran, huku ikiripotiwa kuwa watu zaidi ya 2400 wameweza kuuawa. Vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti hivyo, lakini wengi wanahusisha swala hilo na siasa pia za Marekani kuliingilia taifa hilo, lakini pia wapo wanaosema kwamba yalikuwa ni maandamano tu ya wananchi wa kawaida. Lakini unataka kujua sababu hasa za yote hayo, nipo na Godfrey Mchungu. Ndugu yangu, kwema?
Kwema kaka.
Mambo yanaenda?
Tumekutana tena.
Ya, bwana Trump sasa hivi amekuwa ni kama vile anaitikisa dunia. Yaani kila kukicha ukiamka ukifanyaje, Trump kasema hivi, Trump kasema vile. Kilichotokea Iran, maandamano ya takriban wiki mbili hivi na serikali ya Iran iliweza kutangaza kwamba imeadhibiti maandamano hayo na hali ya usalama inaendelea kurejea taratibu. Tuanzie hapo kwanza kwenye maandamano yenyewe ambayo yalionekana kwa namna moja ama nyingine yamelitikisa dunia. Sasa twende kwenye sababu ambazo zilipelekea yale maandamano, kwa sababu kila mmoja amezungumza cha kwake. Kuna wapo ambao wanazungumza kwamba yale ni maandamano ambayo yalipangwa na mataifa ya nje kama Marekani wakishirikiana pamoja na Israel, lakini wengine wanasema ni maandamano ya wa Iran wenyewe ambao walikuwa wanapinga serikali ambayo ilikuwa ipo madarakani. Ukweli kwenye haya uko wapi hasa?
Yes, kwanza lazima tufahamu kitu kimoja kwamba ni kweli maandamano yametokea. Na kila sababu ambazo unaweza kuzieleza zinajenga msingi wa haya maandamano. Tukumbuke kabisa kwamba taifa la Iran linapitia kwenye vikwazo vikubwa vya kiuchumi. Tunasema total economic sanction. Lakini taifa la Iran limetengwa katika muktadha wa kimataifa. Tunasema boycott, yani limetengwa kwenye mizania ya kimataifa. Lakini vile vile taifa la Iran linaonekana kama ni taifa ambalo linasapoti mashirika ya kigaidi kwa mtazamo wa Kimarekani. Hapa namaanisha kwa mfano Hezbollah kule Lebanoni, namaanisha Hamas Palestina, lakini vile namaanisha eneo la kule Yemen wale waasi wa Houthi. Iran anatajwa kwamba amekuwa akiyasapoti yale mashirika. Lakini katika haya maandamano ni kwamba ni kweli uchumi wa Iran umeanguka na sarafu yake ya rial ukitazama, yani tunasema dola moja ya Marekani ni sawa sana na riali milioni 1 ukitazama. Kwa hiyo sarafu imeanguka zaidi. Kwa hiyo wafanyabiashara ndani ya Iran, inatajwa katika mji wa Bazar, waliweza kuandamana kwa lengo kuhakikisha kwamba wanapinga cha kwanza kupanda gharama za maisha, lakini cha pili ukosefu wa bidhaa muhimu, lakini cha tatu sasa kupanda kwa sarafu ya dola dhidi ya sarafu yao ya rial. Yale maandamano yalitokea kwenye miji kadhaa ukitazama, lakini tukashuhudia wananchi wakaweza kuyaunga mkono. Na ndio maana ukitazama kwenye hizi takriban wiki tatu tumeshuhudia kwamba wananchi mbalimbali wamekuwa wakiandamana kuhakikisha kwamba wanaweza kuipinga serikali. Na ili uweze kuielewa Iran, cha kwanza lazima urudi tangu mwaka 1979 walipofanya mapinduzi, tunasema mapinduzi ya Kishia, kwa sababu taifa la Iran kihistoria limekuwa likiongozwa na familia ya Shah, kwa sababu mwaka 1979 kuna kiongozi ambaye anaitwa Muhammad Shah Reza Pahlavi. Huyu alikuwa ni mfalme wa Iran ambaye mwaka 1940 mwaka 1979 kiongozi ambaye aliongoza mapinduzi anaitwa Ayatollah Ruhollah Khomeini. Huyu sasa ndio aliongoza mapinduzi ya kuweza kuondoa serikali ya kifalme pale Iran. Na huyu Ayatollah, na ukisikia Ayatollah, Ayatollah sio jina, Ayatollah ni cheo cha kidini cha Iran. Kwa sababu Ayatollah tunasema kama ni mamura ambao wamesoma dini, wana uzoefu mkubwa kwenye dini, wana hekima, unaweza kuzungumza kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tangu mwaka 1979 Ayatollah Ruhollah Khomeini akajenga taifa la Iran katika misingi ya Kishia. Sawa, misingi nini ya Kishia. Huyu Ayatollah Saidi Khamenei wa sasa hivi, huyu alikuwa ni rais kabla ya Ruhollah Khomeini. Kwa sababu huyu Ruhollah tunamzungumzia amefariki mwaka 1990. Huyu Khamenei wa sasa hivi akachukua urais mwaka 1990, tangu mwaka 1979. Kwa sababu nini kilitokea? Iran anatajwa kwamba amekuwa hataki kuwa chini Ya nchi ya Israeli. Na hapa nitakwambia kitu kimoja. Ndani ya Israeli kuna mashirika ya kijasusi. Kuna shirika moja inaitwa Mossad, kuna Shin Bet na kuna Amad. Kazi kubwa ya Mossad, Mossad ni shirika la nje la ujasusi wa Israeli. Kazi kubwa ya Mossad ni kuangalia misimamo ya nchi za Kiarabu, wanawaza nini, viongozi wao wanafanya harakati gani dhidi ya taifa la Israeli. Lakini kuna shirika linaitwa Shin Bet. Hii ni shirika la ujasusi ndani ya Gaza, yani lilitengenezwa kwa ajili ya kuangalia ujasusi ndani ya Gaza. Alafu na shirika la Amad, hili tunasema shirika la kijeshi. Kwa hiyo mashirika yote yamekuwa yakiangalia maendeleo ya mataifa ya Kiislamu pale katika nchi za Kiarabu. Sasa katika mtazamo huo kuna kitu tunasema kinaitwa proxy. Proxy maana yake ni vita vya tunasema vita vya wakilishi, yani taifa moja linapigana, hulioni kama taifa, lakini kwa niaba ya taifa lingine. Kwa mfano, kuna proxy ambayo inaendelea katika eneo la Gaza kuhusu Palestina dhidi ya Israeli. Kuna proxy inaendelea Yemen dhidi ya wahasi wa Houthi dhidi ya utawala ushawishi wa Marekani, lakini serikali ya Yemen. Lakini kuna proxy katika eneo la Hezbollah pale Lebanoni. Kwa hiyo makundi yamekuwa yakifadhiliwa na taifa la Iran. Kwa hiyo msingi mkubwa wa maandamano ambayo yanaungwa mkono na Marekani na Israeli, cha kwanza ni sera ya mambo ya nje ya taifa la Iran. Kwa sababu Irani kila Ijumaa kuna swala ya kuwalaani taifa la Israeli maalum ya kulaani, death to America, death to Israel.
Yaani kuna swala ya kulaani taifa
Ukisikiza katika yale mafundisho. Ndio maana ukimsikiza Trump asema kwamba wao wamekuwa wakituambia kwamba Wayahudi wafe, Wamarekani wafe, wamejenga hizo hoja. Kwa hiyo sera ya mambo ya nje imekuwa ni kikwazo kati ya mtazamo wa Israeli dhidi ya Iran. Lakini sio kutazama, ukirudi kihistoria tunafahamu mwaka 1947 kuna kitu kinaitwa two state solution. Ili ilikuwa ni azimio maalum la kuanzisha taifa la Israeli. Kwa sababu taifa la Israeli limeanzishwa mwaka 1948 tarehe 15 Mei. Kwa hiyo mwaka 1947 Umoja wa Mataifa, Urusi, Marekani, China, Uingereza, Ufaransa wakapitisha azimio ya kuanzisha taifa la Israeli. Mwaka 1948 tarehe 15 Mei, David Ben Gurion akatangaza taifa la Israeli pale Mashariki ya Kati. Sasa kabla ya mwaka 1947, mwaka 1948 kuna harakati zilikuwa zinaitwa harakati za Uzayuni, kama ushawahi kuzisikia, Zionism movement, ambazo zilikuwa zinatokea karne ya 18, 19 mpaka 20. Mpango wa kisiasa kuwarudisha Wayahudi wa Ulaya ambao walikuwa wanauliwa na Hitler katika eneo la Israeli ya leo. Mpango ulikuwa kuwaleta Uganda, mpango ulikuwa kuwaleta wapi pale katika nchi ya Argentina. Lakini wakasema kwamba kwa sababu ya maslahi yetu ya kidini, ya kihistoria, lazima tuende kwenye nchi yetu takatifu,
ambao ndio hiyo wanasema wao wanaita nchi yao ya ahadi.
nchi yao ya ahadi, ambao wapi pale mashariki ya Kati. Sasa kabla ya mwaka 1949, mwaka 1979 ya mapinduzi, Irani na Israeli walikuwa wanaishi vizuri kabisa, wanafanya biashara, wana uhusiano mzuri. Lakini baada ya kuingia Ayatollah Ruhollah Khomeini akabadilisha mtazamo, akaanza akakata ubalozi na Marekani, akakata ubalozi na Israeli, akaanza kusema kwamba Waisraeli limeanzishwa kama ni mkakati kuwaondoa Wapalestina katika nchi yao. Ukisoma azimio la mwaka 1947 lizingatia vitu vitatu: historia, maeneo ya kidini na idadi ya watu pamoja na jiografia. Wapalestina wakapewa asilimia 45, Waisraeli wakapewa asilimia 55. Ikatokea vita maarufu inaitwa vita ya Nakba. Nakba maana ni catastrophe, yani ni janga. Zaidi ya Wapalestina walikimbia nchi yao kwa maelfu, wakaenda Jordan, kipindi kinaitwa Transjordan, wakaenda Lebanoni kutazama, wakaenda maeneo ya asili, maeneo mbalimbali wakakimbia. Kwa sasa tangia mwaka 1948, mwaka 1979 Iran amekuwa amini uwepo wa taifa la Israeli. Kwa maana anasema kwamba hii ni vita ambayo cha kwanza imejengwa na mtazamo wa kiuchumi ndani ya Iran, lakini cha pili sera ya mambo ya nje ya Iran dhidi ya taifa la Israeli.
Umezungumza makundi kadhaa ya kijasusi. Nimepitia mtandaoni juzi, nimekutana na posti moja inasema hicho kikundi, kundi la kijasusi la Mossad, kuna kikosi maalum cha Iran kilifanikiwa kuwakamata baadhi ya maaskari wa Mossad na kuweza kuwadhibiti. Hili lina ukweli kiasi gani?
Kabisa kabisa. Unajua Iran imekuwa ikiwa katika ujasusi mkubwa zaidi na taifa la Israeli. Na ni kweli kabisa kuna wamekuwa wakijaribu kuhujumu kutazama. Kwa mfano unaweza kujiuliza kwamba je, taarifa hizi za kijasusi ambazo zinatajwa kwamba Iran amekuwa kama akijaribu kurutubisha mpango wake wa nyuklia. Tunafahamu kwa mfano mwaka jana Marekani Netanyahu alimshawishi Trump kwenda kulipua maeneo matatu, Fordo, Tehran na Isfahan, kwa lengo kwamba anasema kwamba Irani kama akiachiwa anaweza kufikia hatua yake ya kufikia kuzalisha bomu la nyuklia. Ni hoja ambayo anaizungumza kama alivyozungumza mwaka 2003 kipindi anasema Saddam Hussein Iraki anaweza kuzalisha bomu la nyuklia. Lakini ukitazama Iran wanasema kwamba wao nyuklia yao ni kwa ajili ya kuzalisha umeme, sio kwa ajili ya nyuklia. Na hata tume ya kimataifa ya Atomic imesema wazi kabisa kwamba Irani hajafikia kiwango cha kuzalisha nyuklia. Kwa hiyo sasa Mossad wamekuwa wakijaribu kumanipulate, sawa, kuhadaa. Na kwa nini wamekuwa wanahadaa? Hapa vile vile lazima uweze kuelewa mtazamo wa Marekani wanapoitazama Mashariki ya Kati. Kwa sababu mwaka 1978 kuna kitu kinaitwa Camp David Accord. Sawa, eh? Ulikuwa ni mkataba kati ya Jimmy Carter, Anwar Sadat na Menachem Begin ambao waliingia mkataba kipindi kile Misri akairudisha eneo la Sinai na Misri na Israeli wakafungua nini ubalozi wakaweza kuitambua. Mwaka mmoja baadaye 79 ikapitishwa azimio inaitwa Jimmy Carter Accord, kwamba iliamuliwa kwamba lazima Marekani aweze kuilinda taifa la Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima uweze kuangalia kitu kinachoitwa non state actors. Hizi ni taasisi za Kiyahudi ambazo zimekuwa zikimanipulate, zikiinfluence sera za Marekani wanapoangalia Mashariki ya Kati. Taasisi ni nini? Taasisi ya kwanza inaitwa AIPAC, American Israel Public Affairs Committee. Ili uweze kugombania urais Marekani, lazima, yani Trump lazima asimame kwenye AIPAC, kwenye zile podium zao, aseme mimi nitaisupport Israeli, nitawapa fedha. Lakini tuna taasisi moja inaitwa Christian for United States for Israel, au wanaitwa Mazayuni wa Kikristo. Hawa tunaobuza, tunaotegeta, wanaamini kwamba Israeli ukilibariki umebarikiwa, ukilaani umelaaniwa.
Barikiwa. Na nimewahi kuona pia mabishano mtandaoni ya watu wa hizi imani kwamba Waisraeli ni taifa takatifu, taifa la Mungu na vitu kama hivyo.
Yes. Ni taifa la Mungu, limechaguliwa na Mungu.
Watu wengi wameongea wanasema kwamba wanachokifanya ni sawa, na watu wanapinga wanasema kwamba hawa watu wanaua watu, vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Msingi wake huo ndo
Ndio msingi wake nakwambia, hao wanaitwa Christian Zionism, Mayahudi wa Kikristo. Sasa hawa wana fedha, wana ushawishi, wanamiliki vyombo vya habari, wanamiliki mitandao ya kijamii, wanaweza kushape mtazamo wa kisiasa, sawa, kuhusu dunia, ni master wa propaganda. Sasa hawa wengi wapo Marekani, wapo takriban milioni 20, ambao sasa hawa ili uweze kushinda urais lazima uende kwao pale AIPAC, Israel Foundation, Christian for United States for Israel, useme kwamba mimi nitaisupport Israeli. Na hata ukimwangalia Joe Biden alisema mwaka jana, anasema kwamba yeye ni Jews. Wakina nani hao? Wakina JD Vance, makamu wa rais, anasema yeye ni Myahudi. Keir Starmer wa Uingereza anasema yeye ni Myahudi. Kwa hiyo ni lazima viongozi wa nchi kubwa wa Ulaya waweze kuisapoti taifa la Israeli. Kwa hiyo sasa anachopitia Iran, cha kwanza amezungukwa. Na nitakwambia, unajua kimkakati Iran ni taifa kubwa zaidi. Kwa sababu katika yale mataifa ambayo tunasema ya OPEC, mataifa ambayo ya Venezuela ambao ameondoka Maduro, Marekani, Urusi, Saudia, si Canada, Iran nao ni mojawapo ya taifa ambayo inazalisha mafuta mengi zaidi pamoja na gesi. Lakini vile vile Irani kuna kitu kinaitwa Strait of Hormuz, mlango bahari wa Hormuz, ambao huu sasa unapitisha takriban ya mafuta Mashariki ya Kati 20% unapita katika mfereji huo wa Hormuz. Kwa hiyo kimkakati Iran imekuwa na geographical power, yani ina nguvu za kijiografia kwenye siasa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kudondosha utawala wa Iran atakuwa na nguvu sio ya mafuta na gesi, lakini zaidi sana anaweza kuwa na ushawishi wa siasa za kijiografia.
mimi nimeona mara kadhaa kumekuwa na kupinga kwa maamuzi ya Marekani ama kukosoa maamuzi ya Marekani na baadhi ya mataifa ya Ulaya. Huwa najiuliza sana, watu wanasema kwamba Ulaya na Marekani mara nyingi zinashirikiana na watu tunaita mataifa ya magharibi, sivyo? Kuna wakati Marekani anapofanya maamuzi unasikia nchi za Ulaya ni kama zina Zinapinga kidogo kwa namna fulani, zinaonyesha kukosoa na nini. Hii imekaaje kati ya watu wanaonekana ni watu ambao ni wote wanatoka katika nchi ya magharibi na wanajifanya wote ni watu wa kutetea demokrasia, yaani watu wote watetezi wa demokrasia?
Yes, kwanza ni kwamba nchi za Ulaya hawajawahi kuipinga Israeli hata Marekani. Na kwa pamoja hawa ndio wamesaidia sana kuweza kuanzishwa taifa la Israeli, kwa sababu lazima tufahamu kwamba hii Israeli ya leo imejengwa na Uingereza. Kutazama mwaka 1917 kuna mkataba maarufu ambayo ulikuwa ni sera ya mambo ya nje kuhusu Uingereza. Ilikuwa ni sera ya mambo ya nje kuanzisha taifa la Israeli ndani ya Mashariki ya Kati mwaka 1917. Lakini ndani ya nchi za Ulaya kuna Wayahudi fulani ambao wanaitwa Ashkenazi. Ashkenazi hawa ni Wayahudi ambao walisoma tamaduni za Kiyahudi, wakazipenda, wakaziishi, wakawa ni sehemu ya utamaduni wao. Kwa hawa wengi wapo Ulaya, wapo Ukraine, wapo Urusi, wapo Uingereza, Poland, maeneo ya Ulaya Mashariki, ambao Hitler ndo aliwaua kwa halaiki. Kutazama. Sasa hao kutazama wengi wamekuwa wakirejelea historia ya mauaji ya Holocaust kama unakumbuka, ambao mauaji haya zaidi ya Wayahudi waliuliwa kwa maelfu na kwa makumi na Adolf Hitler. Kwa sasa maana ni kwamba nchi za Ulaya zimekuwa zikiendelea kuisupport taifa la Israeli. Kwa hiyo Israeli imekuwa ikisapotiwa cha kwanza kimkakati, kwa sababu ni eneo la kimkakati. Lakini cha pili maslahi yao ya kidini. Unafahamu kwa mfano pale katika eneo la Israeli ya leo kuna dini hizo tatu, kuna Uislamu, kuna Ukristo na kuna Uyahudi. Unasema hizo dini za Ibrahimu, kutazama baba wa imani. Pale kuna Masjid Al-Aqsa, kuna Dome of the Rock, kutazama kuna maeneo matakatifu ya Waislamu. Unasema hata Yesu alizikwa pale. Wayahudi wanasema Yesu si ni ndugu yetu, alizikwa hapa, kwa hapa sisi ni kwetu. Kwa hata ukiangalia katika Umoja wa Mataifa wamekuwa wakitambua Palestina kwa mfano, lakini bado wamekuwa wakisupport taifa la Irani. Kwa hiyo hoja zote ambazo unazisikia kwamba eti Marekani imepeleka shutuma kwa Israeli ni uongo, kwa sababu mwaka jana tu kutokana na takwimu za Umoja wa Mataifa wamefariki watu zaidi ya 60,000 katika eneo la Gaza. Vita ya Gaza na Israeli tangu mauaji ya Oktoba 7, 2023 mpaka leo hii wamefariki zaidi ya watu 60,000 mpaka 66,000. Watoto 20,000 wamefariki kutokana na takwimu za UNICEF. Shirika la UNESCO ya sayansi wanazungumza kwamba mauaji ya Gaza sio tu mauaji ya halaiki, lakini mauaji dhidi ya kuua utamaduni, kwa sababu kuna vyuo vikubwa vimeharibika katika eneo la Gaza. Kwa sasa mauaji yote ambayo yametokea, lakini huwezi kuona kwa mfano Netanyahu anapelekwa ICC, anapelekwa ICJ. Of course kwa mfano South Africa wenzetu walipeleka kesi mahakamani kule ICJ, International Court of Justice, kuhakikisha kwamba wanaweza kuishutumu Israel. Lakini Netanyahu ana warrant ya kupelekwa mahakamani.
Israel.
Umemsikia amekamatwa?
Hapana.
Na Marekani anasema tunamwekea vikwazo huyo kiongozi wa ICC. Kwa hiyo huwezi kuona hata siku moja Marekani, Uingereza, Ufaransa wanaweza kunyosha vidole dhidi ya Israel kwa sababu
Kwa nini Israel? Mimi nimeona Israel watu waga wanataja tu kwamba inalindwa na Marekani, inalindwa na mataifa ya Ulaya. Sababu kubwa ya wao kuilinda yani Israel huwa ni nini haswa? Ni kwa sababu ya hicho ambacho likisema kwamba kuna hiyo federation ambayo iko Marekani ina watu ina takriban Wayahudi milioni 20 ambao wanaisaidia, wanaisupport Marekani, au kuna sababu zingine ambazo zinaifanya Marekani kuilinda Israel?
Yes, kwanza ukiacha ushawishi wa kipesa kwamba Wayahudi ni watu matajiri sana, wana fedha kama nilivyosema, unavyosikia hizi propaganda za CNN, BBC, DW, hawa ni wao wanapanga hizi propaganda. Lakini zaidi sana Wayahudi ni watu ambao wamewekeza zaidi kwenye teknolojia. Unajua Israel tunasema ndio hub ya teknolojia duniani. Unapoona kwa mfano mashirika ya NASA, wale ni Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi wamewekeza sana katika uvumbuzi katika eneo la Marekani. Hata bomu la nyuklia ambalo lilipigwa Hiroshima na Nagasaki ni wao ambao wamefanyaje, wamelitengeneza. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli wamekuwa wana uwezo mkubwa, ni watu ambao wana ushawishi, ni watu ambao wana ugunduzi, tunasema ile curiosity, wana udadisi tunasema. Teknolojia nyingi wamevumbua wao. Kwa hiyo wamekuwa na ushawishi wa kiteknolojia, ushawishi wa kiuchumi, lakini ushawishi wa kidini. Kwa mataifa mengi wanawapenda kwa sababu ya hiyo. Na kimsingi hawapo wengi. Yaani hawafiki hata hao Wayahudi ambao wamezaliwa Ulaya wenyewe hata hawafiki hata 500,000 duniani. Ni wachache sana.
Wachache sana.
Yeah, lakini kuna watu ambao wanajinasibisha Sema Christian Zionism. Ukibariki Israeli ubarikiwa, ukilaani umelaaniwa.
Umelaaniwa.
Kwa hasa hawa tunao wengi, tunao Kenya, tunao Marekani, tunao Nigeria ambao wanaamini kwamba ukibariki Israeli umebarikiwa au ukilaani umelaaniwa.
Umelaaniwa.
Kwa hiyo Wayahudi wanapendwa kwa sababu ya ushawishi wao wa kifedha. Kwa mfano familia ya Rothschild ni familia kubwa zaidi duniani ambayo imekuwa ikishawishi na ikimiliki mabenki, mifumo ya kimataifa, taasisi za kimataifa. Kwa hiyo Wayahudi huwezi kudinai ushawishi wao wa kiteknolojia, wa kisiasa, diplomasia, masuala ya habari na ushawishi wa teknolojia.
Turejee sasa Iran hapa. Iran nimeona wameonya ama wameziomba majirani zake kwamba wasiruhusu kutumika na Marekani katika ile hali ya Marekani kutekeleza operation zake ndani ya taifa la Iran. Moja kati ya nchi ambazo wanasema pia zinaonekana au zinawezekana kutumika ni pamoja na taifa la Saudi Arabia, Uturuki, ambapo huku kunaonekana kuna potential ambayo Marekani anaweza kuipata na ikamsaidia kuivamia Iran. Kwenye haya mataifa jirani pamoja na hizo nchi ambazo nimezitaja, kuna nini hasa ambacho Marekani anaonekana anaweza kukitumia kuivamia Iran?
Yes, kwa hiyo sasa ukitazama maeneo ambayo Marekani ana base nyingi ni maeneo ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo nimemsikia jana kwa mfano Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran, anasema kwamba Marekani kama akiishambulia Iran wataweza, anasema Mashariki ya Kati itawaka moto. Maana ni kwamba wataweza kulipua kambi za kijeshi katika eneo la kambi za kijeshi za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati.
Za Marekani.
Na sehemu ambapo Marekani ana kambi kubwa ni katika nchi ya Qatar. Ana takriban wanajeshi 10,000 kule pale nchi. Ukiacha huku Iraki 3,000, Uturuki kwa mfano 2,000, huku kwa mfano maeneo ya Jordan watu kama 3,000, lakini kambi kubwa ipo katika nchi ya Qatar. Kwa hiyo kama Iran akishambuliwa ataweza kuzipiga nchi hizo, nchi majirani, kwa sababu kijiografia kuna Israeli, kuna Jordan, kuna UAE, kuna Saudia, afu kuna Iran. Ukiacha kwa maeneo ya kusini na kaskazini, maeneo kwa nchi kwa mfano za Syria utazama, nchi kwa mfano za Afghanistan na maeneo mengine. Kwa hiyo kama Iran akishambuliwa anaweza kurusha drone zile kamikaze zaidi ya 2,000 kwa wakati mmoja. Na ndio maana katika vita ya siku 12 mwaka jana Israeli ilipata sana hasara kubwa, kwa sababu wale walikuwa wanarusha missiles au wanarusha drone nyingi, kwa sababu Iran ni taifa ambalo wanazalisha drone nyingi kwa gharama nafuu. Hata Urusi, huyu Putin anasaidiwa na Iran katika vita yake na Ukraine.
Okay. Sasa turejee hapa ambapo mimi nikitazama naona ni kama Trump anachokifanya ni mikwara. Yaani kwa sababu ni wakati na kwenda kupumzika jana usiku, kauli ambayo ilikuwa nimeiacha ambayo bado ina trend, anasema ndani ya masaa 24 tuna uwezo wa kufanya operation yetu ndani ya Iran. Ndani ya masaa 24 kuanzia sasa. Kila asubuhi nimeamka kuna mambo tofauti kidogo. Kuna kauli ametoa anasema kwamba atazuia kwa muda kuishambulia Iran au kufanya operation zake ndani ya Iran, ila anataka kujiridhisha. Kwa sababu anasema baada ya kupata taarifa kwamba Iran imeacha kuua waandamanaji na vitu vingine kama hivi. Unadhani hichi alichokisema ni uoga ama ni katika namna ya kuendelea kutengeneza tu mimi naita fallacy, uzushi ambao unaweza kusababisha dunia kuendelea kuwa katika mtikisiko?
Yes, kwanza Trump amepeleka hasara kubwa sana kwa taifa la Iran. Tunafahamu kwa mfano, ukiacha kwenye swali lako la msingi, mwaka ule 2019 kuna jenerali mmoja anaitwa Qasem Soleimani. Huyu ni jenerali maarufu na mashuhuri Iran, aliweza kuuliwa na vikosi vya Marekani kule katika maeneo ya Iraq. Lakini vile vile tukashuhudia Trump huyu aliweza kuitambua Yerusalem kama ni mji mkuu wa Israeli kutoka kune Tel Aviv, kwa sababu tunafahamu kune mkataba mwaka 1947 Tel Aviv ndio ilikuwa mji mkuu wa Israeli.
Israel. Mji mkuu, yeah.
Yerusalem kawa ni mji mkuu wa Umoja wa Mataifa, kwamba ni wa wote kwa sababu maslahi ya kidini.
Kidini.
Kwa hiyo kauli ya jana ya Trump, ukiacha vile vile mwaka jana alivyolipua Tehran, Isfahan na Fordo kuna vinu vya nyuklia, lakini bado mkakati wa ikulu ya Marekani ni kuja kutaka kuiangusha utawala wa Ayatollah. Sasa jana amezungumza kwamba anasema kwamba mpango ulikuwa ni kuishambulia Iran kutokea masaa 24 kutokea jana. Lakini vile vile mpango wake kama anasema amesitisha kwa sababu anasema waandamanaji sasa hivi hawafi, hata watu ambao walikamatwa ambao itakuwa wanyongo leo tunazungumza hawatanyongwa.
Atanyonga.
Lakini hiyo inakuja baada ya onyo kwa Urusi, kwa sababu Urusi nao wametoa onyo, tukumbuke. Amemwambia Marekani kwamba hatua yako ya kuishambulia Iran utasababisha machafuko makubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Na kama unafahamu kwamba mashirika ya ujasusi kuanzia CIA, FBI, MI6, mashirika kwa mfano FCB, kutazama haya, kumbuka yanashia taarifa za kijasusi. Huwa wanaambiana, bwana nitapiga hapo, nitalipua hapo, kwa watu waweze kujiandaa.
Kujiandaa.
Kwa hiyo kauli ya Kremlin kuhusu Marekani sio kauli ya bahati mbaya, kwa sababu tunafahamu mwaka jana baada ya waziri wa ulinzi wa Urusi kwenda Iran, tukashuhudia Irani siku moja baadaye akaanza mashambulizi dhidi ya Israeli. Kwa hiyo wenyewe wanafahamu hasara ambayo itatokea katika eneo la Mashariki ya Kati. Kama unafahamu kwamba Marekani amewekeza sana kwa mfano katika eneo la Saudi Arabia, kule kuna mfalme Bin Salman, utazama amewekeza zaidi kwa mfano maeneo kwa mfano ya Israeli, amewekeza zaidi kwa mfano maeneo ya kule ya Kuwait, Bahrain kule Transjordan.
Saudi Arabia.
Kwa hiyo unaona ni hasara itatokea, lakini vile vile inaweza kuwa ni hasara ya kupanda kwa gharama za mafuta, kwa sababu 51% mafuta yote yatokea eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo wanajua vile vile mkakati wao wa kuweza kuishambulia Iran itakuwa ni hasara kubwa zaidi ya kuweza kupelekea hasara kubwa Mashariki ya Kati. Ndio maana wanatumia maandamano, demonstration, kwamba kuhamasisha watu waingie mtaani uweze kuiondoa serikali. Na hoja msingi ni kwamba kuna haya maandamano wanamtaka mwanamfalme Shah anaitwa Shah Reza Pahlavi. Huyu ni mwanamfalme ambaye baba yake alipinduliwa mwaka 1979. Huyu amekuwa akiishi uhamishoni katika nchi ya Marekani.
Sasa umemtaja hapo mwanamfalme wa Saudi Arabia bin Suleiman.
Wa Iran, wa Iran.
Kuna mmoja umemtaja, achana na huyo, yule wa Saudi Arabia.
Of course, yes. Saudi Arabia.
Nimeona jana kauli moja ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni inasema kwamba hawezi kuiruhusu Marekani kutumia anga lake kuishambulia Iran. Nikapata maswali kidogo, yani Saudi Arabia anawezaje kumzuia Marekani kutotumia anga lake, kwamba anasema nitafunga anga langu na hatutaruhusu Marekani kuishambulia Iran. Kuna mtu mmoja akasema huwezi ukaruhusu ndugu yako apigwe na wewe ukawa unashuhudia. Sasa nikasema na maana Saudi Arabia na Iran wana kaundugu.
Unajua ili kwa mfano Israeli aweze kupigana vita na Iran. Unajua Israeli na Iran hawana mpaka moja kwa moja. Yaani kuna nchi karibia tatu lazima ziweze kuzipita uweze kuifikia Israeli, uweze kuifikia Iran.
Iran.
Lazima kwa mfano upite maeneo kwa mfano ya Jordan, upite Saudi Arabia, upite UAE, tazama, upite Lebanon. Kwa hiyo ni vita ya space ya anga ambayo itatumika. Yaani zitakuwa zinatumika fighter jet na watakuwa wanatumia drone na zile missiles ballistic. Kwa hiyo hakuna mpaka wa ardhi ambao utatumika kwamba wanajeshi wa Israeli wataweza kuingia katika eneo la Iran. Huo haipo. Kwa hiyo lazima kila mataifa yaweze kutumia anga la mwenzake. Ndio maana jana wakaika kitu ambacho kinaitwa tunasema no fly zone, yani hakuna ndege kupita. Ndio maana kama umefuatilia jana, ndege nyingi zilikatiza safari katika eneo la Mashariki ya Kati. Walikuwa na hofu kwamba Marekani alisema kwamba atashambulia ndani ya masaa 24. Iran wakajibu kwamba sisi tupo tayari kwa mazungumzo, tupo tayari kwa ni kwamba sasa walikuwa washaanza kuandaa makombora yao ya masafa marefu.
Kama amekuja
Kwa hiyo wamesema kwamba huyu Ayatollah hawezi kutoka, atabaki hapa Irani, tutamlinda, tunamheshimu mpaka aweze kumleta mrithi wetu. Kwa sababu of course Ayatollah ana umri mkubwa, anakaribia umri miaka 90 kutazama, anatafuta successor wake. Kwa hiyo bado hakuna mpaka wa moja kwa moja. Lazima Marekani atumie kambi zake za kijeshi Mashariki ya Kati, lazima Israeli aweze kutumia anga la Jordan, anga la Saudia kuweza kuishambulia nchi ya Iran.
tumalizie kwa elimu, siwezi kuzungumza kuhusiana na siasa za kimataifa nikaacha kuigusa bara langu, bara la Afrika. Lazima nigusie bara la Afrika. Katika kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, Afrika tuna kitu gani ambacho hasa sisi tunatakiwa kukichukua, kwa sababu yale yanayotokea kule sio mageni, yametokea mara kadhaa, mara nyingi tumeona athari zake, lakini Afrika sio kwa ukubwa huo, ila tumeona pia tukiwa tunapata madhara kwa yale ambayo yanakuwa yanatokea katika nchi za wenzetu. Sisi tunatakiwa tuchukue nini kutoka kwenye kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati?
Yes, kwa kweli ni kwamba unajua dunia inapitia kune hali mbaya naweza tukasema, na dunia inapitia katika ukosefu wa usalama, na ukiangalia Afrika imekuwa kama ni wahanga wa sera za kimataifa. Irani tunaweza kusema kwamba huyu ni mwenzetu, kwa sababu kumbuka amezungukwa Amevamia, wanataka kumshambulia. Kuna sisi vile vile ni watu ambao tumekuwa tukiathirika kwa misaada, diplomasia duni, kutazama diplomasia ambayo haina uwiano, lakini wamekuwa wakitamani utajiri wetu, wakitamani mafuta yetu, wakitamani hata kudhibiti maeneo yetu ya kimkakati. Kwa cha kwanza lazima tuweze kuwa na nguvu ya pamoja. Na mimi hapa mara zote nimekuwa nikirudi kwa waasisi wa bara la Afrika, wakina Mwalimu, wakina Kwame Nkrumah, wao walijenga hoja kabisa kwamba lazima Afrika iweze kuungana.
Muungano.
Huwezi kushindana Marekani na nchi kama Burundi, ni uongo. Huwezi kushindana Marekani na nchi kama Malawi, ni uongo. Yale mataifa makubwa. Taasisi moja kwa mfano ya Kimarekani ya nje ni sawa sana bajeti ya nchi karibia 6. Jimbo moja ya Marekani kwa mfano, jimbo la New York ni sawa sawa bajeti karibia nchi karibia 7 za Afrika. Huwezi kushindana nazo. Kwa hiyo lazima muweze kwenda kwa pamoja, muunganishe nguvu, muwe na negotiation power, muwe na nguvu ya ushawishi, nguvu ya mazungumzo, mkikao na meza mazungumzo, muweze kuwa na tija za ulinganifu katika diplomasia. Lakini otherwise atasema kama vile Trump kwamba tumekuja Kongo, Paul Kagame, Tshisekedi, sainini mkataba, lakini sisi tunataka madini yenu.
Sawa, sasa unadhani tunakwama wapi yani sasa kama Afrika? Maana hii imekuwa changamoto tena, kwa sababu unajua tunapotazama sehemu fulani tunataka tufike alafu tunashindwa kufika, lazima tufahamu pia tunakwama wapi kama Afrika, tunakwama wapi kwenye kuyafikia hayo malengo ambayo.
Afrika tuna changamoto nyingi mtazamo. Unajua sasa hivi dunia haijengwi tu na kuwa na utajiri wa rasilimali. Unaweza kuwa na utajiri na rasilimali, lakini kuna mataifa atakuja waweza wakaanzisha hata mitafaruku ndani ya nchi yenu wakachukua zile rasilimali. Kwa lazima uweze kujenga teknolojia. Tunasema sasa hivi teknolojia ni soft power, yani ni nguvu nyepesi ya ushawishi. Tunasema nguvu tete ya ushawishi. Kwa lazima cha kwanza ujenge teknolojia, ujenge uzalendo, ujenge taifa, ujenge watu, ujenge utamaduni, kuweza kupunguza makosa ya ndani kwenye taifa lako ili hawa mabwana wakubwa wasipate uchochoro, kwa sababu wao wamekuwa wakitumia uchochoro wa demokrasia, uchochoro wa haki za binadamu. Kwa mfano tunafahamu kwa mfano mataifa yote ambayo yamekuwa na mafuta, mataifa ambayo yana gesi, kuanzia Afghanistan, Libya, Iraki, wapi Iraki, nchi kwa mfano ya Iran, yote imekuwa yakizongwa na kinachoitwa demokrasia. Lakini nyuma ya pazia wamekuwa wakitaka kumiliki maeneo ya kimkakati, kutaka mafuta, kutaka utajiri. Kwa hiyo kama kile ambacho kilitokea Libya, Afghanistan, sasa hivi chokochoko za Iran, lazima Afrika tujifunze kwamba je, wanachopigania bwana wakubwa ni demokrasia kweli? Ni haki za binadamu? Kwa sababu Libya walisema kuna demokrasia, demokrasia ile Libya wameipata. Tangu Gaddafi ambaye ameondoka, demokrasia wameipata?
Hapana.
Okay, kule Saddam Hussein demokrasia wameipata? Demokrasia haipo. Kwa hiyo demokrasia imekuwa ni uchochoro wa kufikia maslahi yao ya kiuchumi. Dunia hii watu hawapambanii demokrasia, wanapambania maslahi ya kiuchumi ambao ni utajiri.
Sawa, mimi nikushukuru sana Godfrey Mchungu kwa wakati wako. Bwana, tulikuwa hapa na Godfrey Mchungu tukijadili mambo mbalimbali ya kisiasa. Sana sana tumeigusia siasa ya kimataifa. Leo tumeiangazia Iran lakini pia Marekani. Tumeona ule mzozo ulikuwa ukiendelea kule, mataifa mbalimbali yakitajwa kuhusika. Israel ilitajwa humo ndani, Saudi Arabia, mataifa mbalimbali ya Kiarabu, lakini pia mhusika mkuu akiwa ni Marekani. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi naitwa Salumu Amani, hadi wakati mwingine. Kwa sasa, bye bye.